Yes, wandugu wapenzi wanaotusikiliza kwa muda wetu wa habari wa mchana saa 5 na dakika 30 kuwapasha habari zetu za mchana. Kwa kweli leo tarehe 18 mwezi wa tatu mwaka wa 2026 ni jambo la muhimu zaidi kwa watu, kwa sababu kuna wale tayari wamefika hili siku na kuna watu wengine hawajafika hili siku, ama vipi? Na kabla nikuje kuwapasha habari zangu ama nikuje kuambia tayari kwenye uwanja wa mapambano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kumeendelea vipi, ndakuja kuuliza tayari umeweza kufanya subscribe, like, comment ili tayari tujue tayari uko pamoja na sisi ndani ya media Bukavu TV. Kwa majina naitwa Nelson kutokea hapa ndani edikota ya Walikale, na kwa sasa katika upande hili leo, kwa kweli siweze kusema kwamba mambo imeamuka vizuri zaidi ama kumeshinda vizuri, lakini ushambulizi umeendelea kuwa mdogo mdogo katika vijiji vinavyokumbatia Walikale, lakini tunaendelea kuwapasha habari kuelekea katika uwanja wa mapambano kwenye inaendelea kuwa muno zaidi, hatua wanajeshi wa M23 pamoja na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo na jeshi la Ibu jeshi ya Burundi kutokea upande huko Sud Kivu, upande wa Uvira. Na kwa sasa macho yetu ama kamera zetu huko kote tunaelekeza lengo, watu wengi wanataka kuelewa huko kwa sasa kumeshinda vipi katika uwanja mapambano huko mji wa Uvira. Lakini nikija kuwafungulia kurasa zangu, kabla nikuja kufungua kurasa zangu, mapambano imeendelea kuwa katika eneo tofauti ndani ya Uvira kwa sasa. Uvira mnajua tangu mapambano ilianza tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka wa 2026, na kwa sasa mapambano iliamuka asubuhi mapema leo saa 1, kwanza saa 11, mapambano ilala wanapigana usiku mzima mpaka asubuhi ya leo. Na kwa kweli kwenye lengo la jeshi la serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na FRD na jeshi la wazalendo pamoja na jeshi la Ibu na jeshi la Burundi linaenda kupiga kabisa adui M23 mahali akijaribu kupenya anakutana na jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini katika taarifa tuko nayo kwa sasa, mambo inaendelea kuwa mzito zaidi. Kumbuka mapigano ilikuwa katika upande wa jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo walikuwa wanapambana na serikali ya wanahasi M23 eneo ya Kabunago na kuelekea katika eneo ya Sange na katika sehemu inayoitwa tayari Kiliba. Lakini mapambano kwa sasa imeamukia leo mchana wa leo. Kwa sasa mapigano iko sehemu ya Muramba, huko ndio kwenye mapambano iko kwa sasa mpaka kwa saizi Muramba na kuelekea sehemu ya Point Zero na kuelekea Plaine de Ruzizi na kuelekea sehemu ya Kabunambo, huko ndio kwenye mapambano ameendelea kuwa nyingi zaidi, na huko kuelekea sehemu ya Runingu. Na kwa kweli, kabla nikuja kueleza mengi zaidi ama anaanza kuwapasha habari zetu kuelekea uwanja mapambano, hebu tusikilize kwanza huko kumeamkia vipi huko upande wa uwanja mapambano, serikali ama jeshi la wazalendo kwenye uwanja kunaendelea vipi hapa, kabla nikuje kuwapasha habari zingine zinaendelea kupatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kwa sasa kuchambua kwa sababu gani jeshi la M23 nia yao ni kuchukua Uvira. Hebu tusikilize kwanza kabla nikuje kueleza mambo mengine.
Washa, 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 washa.
Haya ni mapambano ya asubuhi, haya mapambano yanaendelea saa hizi.
Washa Petro mpaka Washa, washa, washa. Washa. Washa, washa.
Hayo ni mashini gani?
Washa. Shoka, washa.
Hayo ni bombe kabisa. Sikiliza.
Songa mbele. Mbele, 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 songa mbele. Washa, washa.
Mama yake mama, mama yake mama. Hawa ni wazalendo.
Washa. Washa. Nani ndani mshasha wazalendo wanakuwa nyuma wa progrese, adui amebabaika.
Wa, Eh,
Adui amebabaika na tena kombora pale.
Hapo hapo.
Leta wajeshi wote wenye kuwa nyuma walipate kwa kwenye niko. Walipate hapo kwenye topo kwenye niko naona adui sasa anapiga nani makombora hapo mbele yao.
Okay.
Nani rupa rupa. Sukuma wa vijana wote huku, sukuma vijana wote huku. Adui hana nguvu.
Sisi tutoe troso yako yenyewe huko ama sisi tulipanda huku wakatuambia tena huko kama ni hii tope ya pili.
Unaona tope ya adui anatia kwa nani mashimo?
Hey.
Hii ya yuno.
Leta chini ya chini sasa hiyo tope, chini ya hiyo tope manake.
Mama yake na mama.
Manake tuko sasa kwa mtoni.
Leta, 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 leta.
Hawa ni wanajeshi wanaenda peana msaada.
Mwantene, mwantene. Ila mwantene na mbele ya antene kutokea kwa mule mwantene.
Hakuna shida, mwe mtatuorientea, hakuna hifadhi. Hivi tunataka kuwafuie tena.
Kusoma mule mwantene, mule mwantene, mule kwa rote mule mwantene.
Haya ni mabombe.
Arrose kilima yote ya antene, arrose kilima yote ya antene pale.
Mbele hapana kutokea kwetu. Mbele ya antene, mule mbele ya antene niko na ndia ngambo ya mbele.
Moja na kusoma.
Okay.
Iko hivi ambia nani termine ya train. Akwe kwa contact watu ya hapa kupiga.
Hapana kutumia silaha tu.
Kidogo.
Watu wangu, unasikia vizuri? Hebu tusikilize wakaaji wenyewe wako eneo hapo sasa, nao wanatuambia nini kwa sasa. Waasi M23 wanaendelea kusekea wapi na kwa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia wako upande gani? Sikiliza.
Kirungu, akifika Kirungu, M23 imefikia pale Kirungu, toke ni mortier 82 anaiangusha, inafika ni Muuvira, ni yule ya milima ya Uvira. Wazalendo wenyewe biko humu ndani, musikie hii habari, musikie hii habari, musikie hii habari. Unaweza kuwa mko kule mbele wanamikatia liaison huku, udépêcher babiana ende bafunge Kirungu.
Wakaaji wanasema waasi M23 tayari wana mpangilio wa kuchukua Runingu. Na kumbuka Runingu ni tayari kuingia katika mji wa tayari wa Uvira. Kumbuka Uvira iko kwenye harufu ya wanajeshi wa M23, na kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na wazalendo wanaamukia kwa kweli asubuhi mapema kwa kupigana. Kwa saa hizi mapigano imeendelea kuwa nyingi sana eneo inayoitwa Kalimba. Kwa sasa eneo na sehemu inaingitwa tayari Runingu na kuelekea sehemu tofauti ya Kiliba. Mapambano imeendelea kuwa mzito zaidi, na ukiwa unajua tayari wewe umeamuka salama na mahali kwenye yupo tayari wewe haujakupatiana na vita, shukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tayari watu wenye wako eneo ya Uvira kwa sasa wanaendelea kushambuliwa zaidi na wanajeshi wa waasi M23 pamoja na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanaendelea kupambana kabisa mno kwa mno. Katika taarifa tuko naye, hatujajua tayari watu wangapi wamefariki katika uwanja wa mapambano na upande ya wanajeshi wa M23 na upande wa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ama wazalendo. Kumbuka hakuna ripoti yoyote, kwa sababu mapigano ingali mingi zaidi, kwa sababu kumbuka ripoti inatolewa tu mapigano unavyosimama, ama sio? Na kwa sasa hakuna habari yenyewe yupo kusema kama tayari wanajeshi wangapi wamefariki katika upande wa huko na upande wa huko. Kumbuka hao wote wanatumia silaha, wote wanatumia bombe tofauti. Kumbuka hao wote wakitumia silaha zinaenda zinapiga mahali, hatujajua tayari upande wa raia kumekufa watu wangapi, lakini tukikumbuka jana tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2026 ndio kwenye tulipata ripoti kusema raia wanne walikufa katika eneo ya Kabunango hapo, lakini kwa sasa habari zingine hatujajua, lakini habari zingine tuko nayo tayari, population ama raia kutokea eneo tofauti kwenye uwanja mapambano, wote wamekimbia kutoka kuelekea vijiji vina usalama. Lakini kwa sasa tunakuja kuchambua masuala hili kwa sababu kumbukeni kitu moja. Kwa nini ama nia ya wanajeshi wa M23 kuchukua eneo ya Uvira? Kwa nini wanaendelea kutikisisha eneo ya Uvira na kuipigania ili wairejeshe? Ama kwa nini jeshi la M23 halo linaendelea kushambulia, sio kusema serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo linashambulia. Hebu tuelewane vizuri. Kumbuka mwaka wa 2025 hatua eneo ya Katogota, jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo lilikuwa likishambuliwa, halo alishambulia. Na kwenye mtandao unakuta tayari wazalendo wanazungumza kusema wana mpangilio kwenda kushambulia wanajeshi wa M23, lakini hawatoki mahali waende kushambulia. Mpaka tena huu mwaka wanajeshi wa wazalendo wameongea mengi ya kutosha ya kusema hao wataenda kushambulia Bukavu mpaka mahali popote wanajeshi wa M23 wako, lakini Hakuna yeyote tumeona ameenda kushambulia mahali kwenye kambi la jeshi la M23, lakini mara kwa mara tunaona tayari wanajeshi wa M23 hao ndio wanaenda kushambulia katika eneo ama ngomeno za sehemu za serikali za Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na wanajeshi wa wazalendo kwenye wako. Na hii ni Media Bukavu TV kwa pamoja na mimi ndio kuwapasha habari katika mara kwa mara. Watu wengi wanasema mara kwa mara watu wanaozungumza kwenye media wanazungumza habari za uongo, lakini ngoja niwaambie kitu moja, hauwezi kuelewa nani anazungumza habari za ukweli na habari za uongo. Kwa sababu gani? Mtu mwenyewe anazungumza maneno, kuna wale unajikuta anasimama upande moja, ule sio kusema anazungumza maneno ya ukweli. Kwa sababu gani? Yeye anataka kuonekana, hataki kuonesha yeye sio mtangazaji wa habari kamili. Ukiwa mtangazaji wa habari kamili, inabidi uguse tofauti upande yote, ili uelewe tayari défaut ya huko na uelewe défaut ya huko, ili ukuje kuweka kwenye uamli watu wanaotusikiliza ama wanaotutazama hawa wakuje kuchambua maslahi hii. Na mimi katika media nakuja kuwapasha upande ya yote, kwa upande wa serikali na upande wa M23, kwa sababu kumbukeni kimoja, ukiwa mtangazaji wa habari inabidi usizingatie sehemu moja, zingatie upande yoyote, kwa sababu hiyo ndio kwa utangazaji bora zaidi. Na kwa sasa mimi ukiniona katika mnara huyu nakuja kuonesha upande ya kosa hili na kosa hata libaki kosa, ukweli libaki baki ukweli. Kwa sasa wanajeshi wa FARDC, kwa nini mnakubali serikali ya wa M23 waasi wahunyi wakuja kuwashambulia mara kwa mara? Kwa nini wanajeshi wa wazalendo nyinyi hamshambulii? Nimeshukuru sana kusikia kiongozi wa wazalendo porte-parole kutokea upande wa huko kutokea upande wa hapa huko nani huko Kabare amezungumza kusema hivi, alizungumza kusema hivi kwenye stay yake ya Twitter, amezungumza wanajeshi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo tuko wako na siasa yenye iko tofauti, wako na propaganda. Kwa sababu gani? Anasema tayari wanajeshi wa wazalendo wakitaka kwenda kushambulia mahali, serikali inawaambia tayari bado msubiri, muda haujafika, kuna makubaliano tuko nao pamoja na waasi M23. Kwa nini hao hawakubalie makubaliano haya, lakini nyinyi mnakubalia makubaliano haya? Na kwa sababu wazalendo hii inaendelea kuwaua moyo zaidi, na ndio maana wanajipata wazalendo nao hawaende kwenye kauli ama kuelewana kwa kuelewana. Kwa sasa wameanza kupambana, wakipambana wanakatika nguvu kati yao, lakini kwa sasa inaonekana kama katika habari yenye tuko nayo sasa inasema hivi, serikali sasa imefunguka macho pamoja na jeshi la wazalendo wameweka kitu moja sasa, wanaendelea kupambana na adui upande wa Uvira kwa sasa, wasirejeshe kuchukua Uvira mara yao ya pili. Kumbuka Uvira kuchukuliwa mara ya pili itakuwa inakuwa hatarini zaidi. Wanajeshi wa FARDC tena watarudi kwa milima pamoja na wazalendo watarudi tena kwenye milima mahali walikuwa wamekuwa tena, hatua wanajeshi wa M23 walishika Uvira mwaka 2025. Ili Media Bukavu TV endelea kufanya subscribe, like, comment ili ujumbe endelee kuwafikia. Na kwa sasa nguvu gani M23 wako nayo yenye serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanakosa kwenda kushambulia M23 mahali kwenye yuko, lakini raia kutokea upande wa Plaine de Ruzizi wanaomba usaidizi kutokea ndani ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kutokea uji wa Bukavu, wanasema kwa sasa watu wa Bukavu wameendelea kuteseka na kuendelea kupitia changamoto zaidi kwa sababu ya wanajeshi wa M23. Mpaka sasa serikali ya wanajeshi M23 wanaendelea kuomba rushwa ama tuseme tax yenye iko juu kuliko biashara watu wanaofanya katika ndani ya kazi yao. Na kwa sasa upande ya ingine tofauti katika, tutakuja kuwapasha habari zinaendelea kupatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa habari zetu za mchana, tutakuja kueleza tayari vita yenyewe inaendelea kupatikana eneo ya Uvira umeendelea kufikia wapi kwa sasa. Ili Media Bukavu TV endelea kufanya subscribe, like, comment ili kipindi chetu kiwafikie mara kwa moja. Kwa majina ni Nelson kutokea hapa eneo ya Edikota Walikale. Kwa sasa nikiwa katika hapa Walikale naonesha kwa kweli mambo inaendelea kupatikana vipi Walikale kwa sasa. Naona tu ni jua tu linaendelea kujitokeleza, lakini mapigano kidogo inaendelea kusonga, lakini sio zaidi. Endelea kufanya subscribe, Like, comment. Mashabiki zangu kwa manchi kigeni, nawaambia tafadhali, Mungu aendelee kuwabariki, na ninaomba usaidizi kutoka kwenyu madiaspora, nyinyi wote tunaomba usaidizi kutoka kwenyu, kwa sababu lengo letu tunatamani kuelekea nchi za tofauti, kuonesha watu habari za nje zinaendelea vipi, wakaaji wa nje wanaendelea vipi, kwa sababu ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kitu moja tunakosa ni umoja tu, ama sio? Ni umoja tu. Kongo ikiwa na umoja, Kongo itarejeshewa amani, lakini bila umoja amani kurudi ndani ya nchi ya Kongo itakuwa ni ngumu zaidi. Tutaendelea kusengenyana tu na kudanganyana, lakini wa nchi kigeni wengine wataendelea kudevelop. Ndio maana unaona mkatiba wa rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi anasema inabidi mkatiba wa Kongo ubadilishwe, kwa sababu kubadilishwa mkatiba huyu, kuna mengi atakuja kusonga mbele na kuna mengi watu wa ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo watakuja kuelewa. Tayari kuna vitu mingi walikuwa wamepotea kabisa. Na mimi ni Media Bukavu TV, ukiwa pamoja na mimi kuna mengi zaidi utaendelea kujua kupitia runinga yetu ya Bukavu TV. Nawatakia uwe na usikilivu mwema, nawatakia na mchana mwema, tuje kupatana kwa habari zetu za magharibi. Chao chao.